What's up, Tribe Mates? I go by the name Catches and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 62 manze, tunasonga nalo, unaelewa?
Ni kuenda kuenda.
Zetu zetu ni kuvuluka kuuluka mbio mbaya. Anyways, manze, today we are privileged to have a script writer, man behind the lens, man who loves to deep deep dive into the acting and film scene manze.
Wale vijana wanaandika uongo.
Wanatuandikia mafantasy pale hivyo, mnakuja mnaitana into movie manze. Today tuko na mana Timo the Grapher.
Yeah.
Karibu kwenye set manze, mzee mzima.
Yes.
How old are you, Timo?
Right now,
Ati right now.
What about yesterday?
Kwani kuna okay, tuanzie na yesterday. How old were you yesterday?
yesterday was 23.
You were 23.
Yeah.
Today?
Today?
Today I'm 24.
How about tomorrow?
Tomorrow I'll be 25.
Wewe tukimaliza mwezi utakuwa umezeeka.
Wewe utakuwa umezeeka mbaya. So kila siku unaongezea mwaka ama rada?
Ndio hiyo, lakini
Si siku ni mwaka.
ni mwaka.
As in kwetu ikiwa siku kwake ni mwaka moja.
Anaishiwa na what do I say?
Lakini that's a good way to live. Hiyo ni a very good way.
So in short, uko na miaka ngapi? Like, so kama kila siku ni mwaka moja, hebu imagine sahii uko na miaka ngapi?
As in yeye amezaliwa 23 days ago.
Nataka kukaa miaka mingi kama anaitwa Noah ama ni nani yule?
Kuna mwingine, kuna Bebse. Sijui alikuwa anaitwa Bebse kitu or something like alikuwa
Oh, nani? Methusela.
Methusela mwenye alikaa 7, lakini ilikuwa 700 plus huko.
Methusela is the longest person. Alikaa 7 what? 7 something years. Hey! Lakini unaweza imagine msee kama kugonga kasoo hivyo ni ngumu.
So lakini mimi nafikiria nikawa alikuwa na count hiyo kaa yake day after day, day after day, day.
Je, 700. Kama huyo.
Juu tukiweza count miaka
Walikuwa wanaishi mwaka moja, hiyo ni mwezi moja.
2 years. Oh, mwaka moja mwezi moja. Oh, it can now hiyo math can
Si unaweza make sense hiyo. Unapata hiyo ndio mwezi kwa, so in 12 years that's one year to them.
12 years, that's one year. Do after 12 years na mtu ana turn one year.
One year. Unang'am.
Aya,
Manze wase wa kitambo walikuwa wanaishi
walikuwa wanaishi.
Lakini 700 unakaa
mapredatorial man.
Unakaa?
ushazeeka,
Mimi nashangaa unakaa hadi unaishi. Yaani man.
ukaboeka kuzeeka, ukarirudi ukakuwa kijana tena, ukazeeka na ukaboeka tena kuzeeka sasa.
Kama mtu mwenye ameishi 70 ameona mengi hivyo.
700 years.
Je, imagine sasa 700 times 100 yani hapo.
700, 700 hata ni kuteswa.
Eh,
If mtu wa 80 atembei vizuri, 90 hata kutembea ni shida.
So I think msee wa 700 ndo alikuanga sasa wa 70 saa hizi. Ni venye vitu zimeharakishwa.
Oh, wa 70 sahi zinaharakisha.
Unapata ukigonjeka kitambo huko ugonjwa iko prolonged hivyo. Ilikuwa kanaisha, unapata kama ukimwi hizo mavitu zilikuwa zinaisha mbio, gonorrhea hazikuwa. Jua wasee hawakuwa na CD. By the
Ala, walikuwa na power na walikuwa na
By the
way, mnajua wasee walikuwa wanakulanga na
watoi wengi.
lakini
Eh,
skin ya ng'ombe
sasa hii hakukuwa na nini, hakukuwa na hizi disease like ya ukimwi, hazikuwa eh.
za ufala ufala. Sasa mnajua wasee wa kitambo walikuwa wanatumia CD zilikuwa zinaundwa from animal nini?
Wase bado hawakuwa wameelewa. Skin.
Alafu iko flabby, huko na kuna venye iko flabby unapata haitakauka, kuna venye walikuwa na preserve haikauki kabisa kama skin yenye unajua saa hizi.
Ah, skin hiyo si skin. Labda zilikuwa intestines.
Manze, so kuna discovery ya ilifanywa Egypt that walipata kitu alafu waki date back to hizo mamiaka zao ndio zilikuwa zinatumiwa na mafero kudinyao mabibi wao wengi.
Tools.
Tools.
Zilikuwa tools of service.
Walikuwa yani kutoka kitambo mtu alikuwa na tools.
So wasichana hawajaanza mambo za dildo saa hii. Hizi
zilianza
vitu
Hebu imagine
kitambo.
ni za story.
basi dildo kitambo ilikuwa ni kaa nini kitambo? Dildo zilikuwa ni kama pembe ya ndovu hivi msee. Pembe ya rhino. Ndio walikuwa wanatumia kadi.
Lakini sasa watu walikuwa wamefunguka like akili venye sahii wamefunguka. Unajua sahii watu washa like akili imefunguliwa to new things. Si kaa kitambo. Kitambo wase tu walikuwa like into a configured into a certain cocoon. Na zina mngefikiria beyond that.
Bana, but then it happens kwa sababu hata wewe usipotoka mahali huko utakuanga comfortable na venye uishi.
Eh,
Kama una exposure utakuanga comfortable na kutoka kwenda kumedi na maboys pale hivyo, mnavuta chako, wewe unarudi kejani, unatafuta kachwani ka like
Ifuja ndio ifuja ikula chakula yako wenyewe, Unafikirianga tu mwako na unapika ni tamu.
Kwa Kikamba tunasemanga yeah.
Nini, you need to have exposure. And you can only dream to your level of exposure. And if hujafika more than that, uko hapa tu
Yes. You cannot dream beyond the level of your exposure. I love that.
Hiyo ni ukweli,
unajiona tu, unajiona.
I love that.
hiyo ni ukweli kabisa.
Hawezi kuwa unataka kuendesha meli na kwenu hakuna sea, hakuna ocean iko karibu. Na uishi na mahali ati watu unaona wanashikashika kana kuona mahali iko, hata hujui kitu inayofanyika.
Na hujai put the effort ya kwenda kuona meli pahali iko.
Ati unasema tu nataka, I want to own a yacht.
Nataka tu.
Unataka tu.
Nataka.
Hata kaona ka enthusiast, si mtu anapenda, anajua magari in and out, hadi anaweza kuambia hii ni nana saa hiyo,
Nataka.
Ana.
but anataka. Sasa unajua huyo by any means atakuja tu kupata somehow. Haujui how, but atakuja kupata. Juu ya ile tu venye anaingiana na hiyo field sana, anataka kujua more about it. Anyway, let's talk about script writing.
Uongo writing.
Manze, uongo writing. By the fam, this young man here is a winner, man. Hebu tupe hizo accolades zako. Best writer in what tu. Go, praise yourself, young man.
Yes.
Tukupe your flowers.
Mimi ni writer, so I'm the best script writer in Cinema Safari.
Cinema Safari.
Yes, last year 2025.
Tell them what's Cinema Safari.
Cinema Safari is a film festival yenye inaendanga to different countries and other counties, countries na counties zote pamoja.
Zote pamoja.
So this year, si this year, last year, 2025, nilitembea. I went to Thika, Siaya, Nakuru, and then later I came to Machakos. That time nikitoka home, I was not in that dream ya kuandika ati script nini, but nilikuwa na hiyo exposure ya kuandika. So mimi kutoka home, nilikuwa napenda tu kuandika.
Wewe kwa ulikuwa tu unapenda.
Hata kitambo, usikii nilikuwa na watch DJ Afro nikiwa class. Mwalimu akiwa anafunza pale mbele, najipata nimeandika ile DJ Afro niliona siku buda.
Wewe unafanya tu na unaiandika.
Yaani ulikuwa unarudia script ya bro yote.
Ya Afro yote iko hapo.
Hata buro uroro.
Ilikuwa mbaya.
Alright.
Alright. Ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Enye hiyo unaweza andika hadi pages 10. Hivyo alright yenyewe ni
Unajua ukianza ku alafu sasa kuna mode ashaipitia juu mwanzo kuna vitu zingine ziko hapo. Ati cheki venye walipatana, oh, kimunju kikaweza.
kidogo wakakupana ururu.
Cheki Mwaditi, cheki kama umeshaicheki Mwaditi, ah, cheki sasa.
Unasema mlingoti, unasema mlingoti, unakosea.
Unakosea.
Yamesimama.
Chuck Norris.
Ah,
Lakini Afro
Thank you, Ribo.
ebe there repeat Chuck Norris.
alikuwa akibamba na hizo story.
Eh, man. Kwanza wewe umesema Chuck Norris nikakumbuka.
Bana.
Afro na Chuck Norris hawakuwa wanaachana.
Bana, bana, bana.
Sasa ni the age.
Kwanza ile Ranger, ile sinema yake Ranger na the famous Chuck Norris movies zake famous ile kabisa ni kwa gani?
By the way, ni gani? Unajua mi nimeona series of them hadi sasa sikumbuki ni gani. Unajua mi of late hata like to sasa ni 2020 25 15 years ago, as in sijawatch Chuck Norris for like 15 years ago.
Ni gani? Which switcher? Hey, hata mimi sijamwatch lately usiku.
Juu like si movie zake ziliacha ku like ama bado ziko, unless tushatoka hiyo level.
Siliacha ku sidhani. Hiyo I think time really fades.
Unless
Ukikaa usipo adjust na time pia inakusaidia. Pia alikuwa amezeeka pia bwana.
But
Tulikuwa kwa Cinema Safari sasa.
Cinema Safari.
Eh, so before tuendelee mambo ya Afro iliendaje?
So
Mwalimu alipata ishaipatikana ama wanafunzi walikuwa wana engage?
siku ilipatikanaga ilikuwa nilikuwa naandika script ya nini ya ngoma ya Rayvanny naogopa. Muda ni ile tu mwalimu alikuwa pale mbele tunasoma, nilikuwa naogopa.
Hebu tuimbie ni gani tujue. Si unikumbushe sijui.
Ati unajisifu umempata, kumbe aliyemwacha anampata, anachotaka anakipata, ana buda naogopa.
Mpata naogopa, naogopa. Kumbe pia wewe ni msanii.
Mimi ni msanii wa bongo buda.
You for real?
Wala.
Umegonga ndipo. Hebu tupee kamoja sasa. Show us your skill, master. Show us.
Bana.
Si upige kimoja, hata si unaweza freestyle tu.
Nitumie beat. Freestyle. Mtoto nikikuona silali na kesha jioni, usiku silali pia na kuwaza mtoto, we ni wangu mai amia mo, usiku nikikuona kwa ndoto, I fall in love daily, we ni wangu, we ni wangu, we ni wangu. But napenda sana za Kikamba. Za Kikamba ndio tamu. Nikitumia beat, aya, nakuanga perfect.
Kamba Defense Force.
Kamba Defense Force.
Yeah.
Akamba ni mwambi kiwa unafuata na huyo jamaa.
Ama Kamba Piano.
Zote. Wacha nikwambie, in matters of script, ikuwe ni ngoma, ikuwe ni movie, nakuanga.
Uko on.
So you see this type of way that nowadays music videos ziko so cinematic, like what's being said there actually si kitu inaendelea. Unaweza pata hata ni kama ni movie inaendelea ndani ya song, unaona?
Ndio hiyo sasa, kitu nasema ndio hiyo.
So hizo ndo mavitu sasa mna indulge nazo. I think that's brilliant.
So, hata even last Sunday nimekuwa shoot ya ngoma fulani, I don't want to fall in love inaitwa hivi.
Hautaki to fall in love.
Ah, bana.
Uko na mtu ama uko na watu.
Acha hizo. Ukiwa msanii bana.
Watu, sinasikia ni watu.
Bado unaweza pata aje, unaweza pata wewe una mtu lakini watu wako na wewe. Unaelewa?
Ndio hiyo.
Bado inakuanga hivyo.
Inakuanga hivyo.
Kwa ukiwa msanii.
Ukiwa msanii, ndio maana nimesema ukiwa msanii ni mbaya.
Ah, yeah.
DMs unapata.
Inakuwa ngori sana. Anyways, so Cinema Safari. What is Cinema Safari?
Cinema Safari inakuanga ni group ya inakuanga imesponsor na organization fulani inaitwa GP. So wanachukuanga mayouths wale wanatengeneza filamu, wanaweka pamoja. Hao mayouths wanakuja na ma ideas, wanatengeneza short films, then kuna kuanga na mashindano hapo katikati.
Kwa hivyo short film.
Every county, every county hivyo.
So you were choose, how do one get the nominations ama?
So mimi sasa nianzie place sasa nilitoka ndio nikaenda Cinema Safari. So there was this group inaitwa Youth for Sustainable Development iko hapa Macha, ni kama ushisikia. Inachukua kama youths, inaweka pamoja, inawapea ma skill, life skills. Wala kitambo nilikuwa mtu shy. Hata kwa approach mrembo bwana ilikuwa ngori sana.
Hata saa hii unakaa mshauri.
Ai, sikai mshy.
Ati hiyo ni physical
Hey, buda.
Acha tuite ule dem tuone kama utamuongelesha. Tumwite. Utabanza naye vizuri, utaitisha namba. Kwa sure utatoka na namba.
Namba lazima tuombe.
Ama uitishange namba.
Lazima tuombe. Namba lazima tufike nayo.
Hebu unajua, funny enough, sikumbuki the last time niliitisha msichana namba.
Umeitisha manzi namba.
Ati wala, to be honest. I'll ask for your social media, but namba ngori.
I mean hata siku
Kama nataka something, kama nimeona hapa na ama naona inaweza struggle, unajua shanga namba.
unaangalia unaona kuna hope hapa.
But sasa unajua pia kwa social setting inategemea umepata na wasee aje. Social setting kuna venye tu like nimechukua namba sasa nashangaa nitaenda kuchapia ati ya
Bana bana.
Unless anaenda kwa
hai mother. Wee, nishaiswa.
mimi hata tushai hang up na msee like four, siku kaa nne, 4 to 5, na sikuwa na namba yake na sikuwa najua jina yake. Lakini sasa tulikuwa tunaamkia sherehe tu.
Hapo kwa kukuuliza kujua jina.
Hata jina hujui.
Sikuwa najua jina, sikuwa najua jina.
Hapo kwa jina ndio sasa kama.
Aya, ni mbaya.
Unajua si maboy tunaweza hang out si wote hivyo, ule mori, ule boy, ule wa unasikia hata unaitwa ule wa Arsenal basi.
Ule wa nini?
Hivyo tushajua ni gani. Hatukujua jina yako hata tutaki mambo tushakujua. We are good with that. Na hapo wewe ushaitwa bro hadi woza bro. Unaona?
Bro, ama nikaa tushajiona miaka 5
Bana.
Miaka 5.
kwanza hapo sasa. Hata kidogo kidogo tunaanza kupiga deals hapo 1 2 1 2.
So how did you get empowered to join cinema?
So, nikiwa hiyo Youth for Sustainable Development, unakuanga na program inaitwa Dream Makers. So pale, that time mimi nikaingia, tukisoma soma tukaambiwa set your goals. Zikuwe na ile, zikuwe smart, zikuwe
You have clear goals.
ukuwe na clear goals, zikuwe time bound nini, zikuwe specific, kitu unataka, kitu achievable.
Kitu achievable.
Yeah.
Na hiyo period umeweka ita take how long. So mimi nikaset my goals pale, nikasema mimi by the way that time nilikuwa napenda poetry.
Nikamwambia mimi ni msanii. Mimi nikaziandika zote.
Poetry. So ulikuwa si mbaya.
Mimi nikaziandika zote nikasema
Chage.
Si umesikia hata ngoma ya Mbogo.
Hata nimesikia.
acha niziandike chini hizi vitu alafu niziweke within months buda niziachieve.
Man. Okay.
Mi buda nikaambia kitu ya kwanza hapo kwa kwetu nataka wanitiage show. Show naenda na perform.
Kama platform mbaya sana.
Mimi kidogo kidogo bado program ikiendelea nikasikia nimeitwa kwa ofe. Sijui nimeitiwa nini. Kaambiwa Timo kesho uko na show. Nikamuuliza wapi? By the way, big up kwa huyu madam anaitwa Magi. Ndio anaitwa ndio CEO wa the Youth for Sustainable Development. Bado ndio director.
Is it okay?
So
Ni NGO ama ni
ni NGO. So aliniambia Timo, kesho unataka tuende show na unaenda kupatana na deputy governor wa Macha na unaenda kuperform kwetu. I was like, unasema nini?
Yeah. Uko sure?
ikakuwa mbaya.
Ikakuwa mbaya. Mimi nikamwambia sasa sikia poetry. Akaniambia wewe enda ufanye mambo yako juu chini, ujue vile utaandika poetry.
Taandika kitu. Kesho unafaa utuletee kitu.
Mimi after kutoka hapo hivi kidogo nikaa nikalala, nikiwa usiku nimelala. Nikasikia idea zimekuja zina flow buda. Mimi nikatoka nikaziandika. So imagine asubuhi yake ndio naenda kuperform. Sija cram, sijafanya nini. Nikatoka nayo. Nikaenda mahali walikuwa wameniambia to meet ndio tuende, ilikuwa the river. Mimi nikaenda nikakaa hapo hivyo kidogo kidogo naendelea kuingia kwa simu kuangalia. Buda, nakwambia nilienda nikaperform. I was like, what? Huyo ni deputy governor yuko hapa. Nao ni wakubwa wako hapa.
Huko unaamini.
Sikuwa naamini kama ni Timo, haki ya Mungu.
Na sasa ulitolewa kwa class. Kwa ile nini?
Nimetolewa kwa class ilikuwa na mastude, hata wananiuliza, kwani hao bosi ulijuana nao lini?
Bana, nini unafanya sisi hatufanyi?
Nini unafanya si hatufanyi?
Yeah. Hiyo ndio tunaitanga fame. Unatolewa katikati ya watu wote.
Favor of God.
So pale chini kwa ile nini?
Na si ati wewe ndio ulikuwanga mnoma kabisa.
Yes, by the way, nimeenda shows kadhaa za gava.
Kulikuwanga na other people.
Kuna ingine ilikuwa Mutitoni. Kuna zingine zilikuwa kwa Macha Unique.
Usherati City.
Like ni mingi. Nimeenda hizo mashows. So usanii sijaanza juzi. Nimeanza kitambo.
Unang'ang'ana. Amazing, amazing.
So sasa wacha tuingie kwa film. Bado film nilikuwa nimeandika kwa ile paper ya hizo goals. Nilikuwa nimesema in one year I want to achieve. Nataka pia
Ulikuwa unataka kuachieve to asili nzima ama
nilikuwa nataka, unajua sasa kama ujiingia kwa industry unaona kila kitu ni rahisi buda.
Bana.
Mimi nilikuwa nasema hata nataka wanipe maactors ni watengeneze film.
Unaangalia it's a smooth
Na sasa sijaingia set hata moja.
hata hujui venye kunaendanga.
Sijui venye kunaendaga.
Mhm. Tell us.
So
Unataka wakupe actors.
mimi nikiwa pale, unajua ukimaliza program unapeangwa mentor. Mimi nikapewa jamaa anaitwa Alfred Monyo.
Mhm.
One of the best filmmakers wa Macha.
Alfie
Hata si macho hivi.
And all over the nini, ni kama tu.
detective.
Mr. Detective, big up Alfred.
So tukapatana na Alfi, tukabanja nini, nikachukua namba. But tumekaa sana bila kuongea na yeye. But one of these 5 days akaingia DM, buda kuna form. Niko like kuna form. Kaniambia kuna group fulani ya mayouths nataka uwajoin muende mtengeneze filamu. Cause uliniambia you are passionate about this thing. Anguka na.
Twende pale.
Mimi tulikuwa tumeadiwa wasee 5 kwa ile group. So Alfi akatuambia tuma details zako nini, passport nini, zote tuma. Mimi nikatuma.
Ulikuwa na nani passport? Passport before. Okay. Like umetoka
Ni picha tu zile si passport ya nini ya ndege.
Kila siku tunaongea kuhusu Antonia Studio.
Ah! Mimi nadhani nilikuwa next, nilikuwa nikuulize.
So
Oh, so mlikuwa mnaenda out kwenda kushutia sijui country gani?
si kazi kama
Si kutoka Machakos kwenda Siaya wewe.
passport. So pale after nimetuma zile passport, mimi nikajiuliza kwani sinema safari ni? Mimi nikaingia kwa Google.
Nini nikasearch Cinema Safari.
Tumeikuja kachache.
Nikaona Cinema Safari. Nikajua kila kitu about Cinema Safari, inafanyaga nini, inafanyaga nini. So mimi nikaingia pale nikasema wacha ni register kwa hii Cinema Safari because Alfi anaweza kuwa pia alisahau hizi ma details. So mimi ikiwa nimekaa, si ni ile siku mnaenda tu masherehe za weekend nini pale mechi na boys, naona nimepigiwa simu, "Timo, are you joining us tomorrow? Buda, are you joining us tomorrow?"
Were you
Na
Na sasa uko sherehe.
tomorrow?
nilikuwa saa hizo nilikuwa sherehe, niko sherehe na nimeona nimepigiwa simu na mkubwa anaitwa Sam.
Sasa uko sherehe.
Niko like, "Wewe unasema nini?"
Nanga otherwise nasemanga yes.
Saa hizo ni ile nimesota buda.
Hata huwezi sema no, hata ukitaka.
Siwezi.
Unajua, by the way, money gives you the freedom of saying no to a lot of bullshit.
Yes.
Unaweza kuwa unataka kusema no.
But hauna uwezo, hauna
Lakini shida uko nayo.
So mimi nikasema
uwezo. Shida uko nayo haiwezi kukubalia useme no.
Haiwezi ruhusu
Juu unajua kama sio hiyo utakaa bila kupata chance nyingine.
bana.
And then kuna venye unaona hii inaweza fungua milango mingine pia.
milango zingine.
So unasema tu kani, kasonge kasonge.
Yeah, isonge. So mi pale nikasema ni saa na wajui, nikauliza ni wapi, kaambiwa ni Kiambu side za Thika. Wa
Sio sana mtu ana shit.
hata sina shit, sina tembo, hata sina nini kwa mimi nikafika kwa nyumba, unajua niko sherehe, nimepiga tu vitu zangu, niko kwa nyumba.
Unajua mbio Kiambu.
Sasa ni approach mzae namwambiaje? Ama mkuru. Na sasa hizo nimetoka sherehe.
Utaanza.
Na sasa unajua kwanza ukiwa zimeshika huwezi anza kwenda kuambia kuhusu kitu important.
Hata ni saa
Kwanza unataka kuitisha pesa na umetoka kupewa.
Alafu sasa unajua ujuangi wewe unanuka hivyo, lakini mwenye ako hapo na hakuwa na wewe anasikia.
Huwezi. Anajua.
Anasikia hata hapo kaharufu kadogo kanatoka tu kwa mdomo. Fua fua buru.
So mimi nikachili. Alafu ni morning. Mimi kidogo kidogo nikabrush nini hizo maarufu zitoke. Then nika approach madhe, nikamwambia, "Madhe, unajua ni nini? Kesho na hata si kesho, leo naanguka Thika.
In an hour, in 2 hours.
Na sina any."
Nipe fare mkoro.
Mkoro nikamwambia mimi manze hata nimesota,
Ni ati mimi naenda kuwa star. Uniaminie.
Sina shit.
sina. Mkoro akaniambia, "Wewe unajua ni aje wewe mkidi wangu. Sasa hata mimi niko down but nitakusupport ufike wapi, ufike huko."
Down.
Hii mzaa nikamapproach akaniambia, "Hata mimi kidogo nimelipa
Baya.
Bye.
fee, nikubali."
Karibu waimbie ile ngoma. Najua siku moja nitakuwa star. Na bado.
Bwana.
Jo.
So mzee akaniambia, "We usione virago, nitakupeleka mpaka stage, pande gari uende Nairobi, utameet na kuzo hapo." By the way, sikuwa nishafika Nairobi.
Ilikuwa first time.
Ilikuwa mara ya kwanza
Like mkoro kwa unaenda wapi? Unajua hizo places unaenda?
Nairobi.
Naenda Nairobi. Kwanza naanza nipite Nairobi.
Naenda Nairobi.
So ako like, unajua Nairobi, unajua Nairobi vizuri eh. Nikamwambia mimi Nairobi naenda. Mzee akanipeleka stage mbio mbio, mimi tukaconvert na kuna kuzo wangu anaitwa Joy. So mimi nikampigia simu nikamwambia nimefika Nairobi, hata sijui gari za Thika zinachukuliwa wapi. Kaniambia, "Nilikuwa class. Hebu kidogo nitoke then niko na
Nitakushtua.
Kiburi watu wa Nairobi.
So mimi
Lazima
Wanaishingi busy.
nikachill pale, nilichill kitu kama wanao buda, nangojea mzee. Mimi mkoro namwambia simu, ile ako like ushafika ama uko wapi?
Ushapotea, ushafika yani.
Mimi nikamwambia nishafika Nairobi, hata niko hapo Easy Coach. Easy Coach, unajua Easy Coach. Niko like wow, nimetembea. Sasa ni ile tu nimezunguka tu hapo mali niliangushwa tu na gari. Gari nilienda nayo, nikatulia hapo, nikapiga maruta hapo, then nikasociate na wasee walikuwa hapo, like watu machua. Unajua Nairobi vijana si ni first time mimi sijui Nairobi. So watu machua wenye walikuwa hapo kidogo tukaongea nini. So mimi nikaona kuzo, tukasonga nao wakanipeleka mpaka Thika. Sasa after Thika sasa mimi ndio nilikuwa nijipeleke Kiambu. Kufikisha hapo hivi nikaorder Bolt mbio mbio. Naenda mpaka mahali sasa film ilikuwa inaanza.
hadi wapi? Site sasa.
So mimi kufika pale, ndio ilikuwa nini yangu ya kwanza.
That was the first nini yako.
Yangu ya kwanza.
How did you feel? How did you react? Ama what were your expectations actually?
Like my expectations ilikuwa nikifika pale, unajua niliregister kama msee wa technician, like mimi nimeenda kutengeneza vitu.
Hapa nyuma kwa band.
Kama ni lighting wanataka niwatengenezee nini hizo vitu. So nikufika pale,
Huyu ndo alikuwanga, unakumbuka DJ nani, DJ Georges akitubebea na bag.
Akikuwa kijana ya keyboard.
Sport ama ilikuwanga sport ama kijana ya kebo.
So nikafika pale ile shule tulikuwa tumeenda kudoze nini. Mimi kufika pale nikapata mkuja ni aje, sawa. Tukapatana tuka vibe. Mimi place naenda kudoze. Sijui msee hata mmoja.
Ati hujui msee.
Hakuna msee najua hapo. Like hao wasee wote ni watu hata sijai interact nao.
Au umeshaiwajua
Unasikia unauliza mtu umetoka wapi Mombasa? Umetoka wapi Nyandarua? Umetoka wapi?
Siaya.
Nimetoka Siaya.
mbali
Uasin Gishu.
Like hakuna msee hapo, hata hakuna msee wa maji.
Nyalenda.
Hata Nairobi hakuna. So wasee, mimi nikabanjana nao, wakaniambia hata wao ndio first time kuja kwenye film. Tukainteract nini, sasa hapa tukaenda tukakula that day nini. Then sasa kitu ilikuwa inanibo mbosho buda. Hakuna kakitu. Niko like, what? Nitasurvive aje?
Ndio sasa hivi na oh my.
Na safari ni kubwa.
Si town una survive. Town nayo ni kusurvive.
Lakini sasa unajua shida ni kusurvive town si yenye ni mara ya kwanza. Unajua heri kuwe na kakitu
Ni mara ya kwanza.
Town yenye umezoea
Kila kitu ni
ujipangange before
kutoa manoma
doo, chai nini, kila kitu.
kuliko nini ya kwanza ikuwe ndo hadi survive mara ya kwanza. Na ni siku ya pili in that town. Unajua itakuwa a bit tricky.
itakuwa ngori.
Inakuanga tricky sana. So, mimi pale kidogo kidogo hapa tukiwa set. Kidogo kidogo ilikuwa film nini, ile meeting ya filmmakers. So nikiwa pale nikaona confirmed bro. Nimetoka wapi? Nimetoka kwa mzae. Kijana, alikuwa ameniambiana kakitu pia yeye.
Oh, amerusha sasa.
Amerusha kakitu like wow.
Si ulienjoy.
Buda nilienjoy.
Hapo nao unakuaga zile za
Kwani
Hapo ndipo unabahatika.
thank God, thank God.
kidogo kidogo masaa yake nikaona madhi ametuma pia. Niko like nikikaa nikaona kuzo pia ameweka kitu.
So ukaanza kukaa unapatapata tu.
Niko like wow. Kwani Mungu ananipendaje namna hii?
First.
Bariki wengine, bariki wengine.
Bariki na wengine pia.
So kwa hii ni yote kwa the writing scene, as you have said, kuna accolades umewin kadhaa, kuna hizo ma kadhaa.
Hizo
Kwa zote ni gani yenye ulisikiaga, hii yenyewe imeni elevate, hii imeni hata hii writing yenye nimepiga, it could have not been your best yet, but kuna venye it made you feel, and what was it about?
Ilikuwa my first film.
Hiyo tu ya kwanza.
Ilikuwa my first film sasa kuandika hapo kwa hiyo nini sinema Safari. Nilikuwa nimeshaandika filamu kadhaa nini but hazikuwa recorded. So nikiwa pale I met with this Ras, the actor wa mother-in-law. Akakuja kaniambia, "Buda, niko na idea but sijui naweza transform aje kwa script." Sasa mimi nikamwambia, "Hebu nipe hiyo idea, buda."
Mimi ndio script writer.
Mjaribu kuscam.
Wewe kazi yako ni kujibu.
So yeye akaniambia, "Buda, nataka uniandikie.
Script
Kuna hii script. Ni nataka ni reveal kitu kwa hii maisha." Like that kugongewa ni constant buda. Mpaka tuligongewa mpaka wazazi wetu walijua. Hizo vitu zote.
Yaani hadi mnagongea wasanii na script writers huku nje.
Like so
Hadi Ras mnagongea Ras.
Imagine amefika pale akaona mnamgongea.
so
Hata hamna huruma.
ilikuwa ni mbaya. So akakuja kanipea idea, mimi akaniambia, "Buda, nataka uniandikie script kuhusu huyu msee, ni msee anawaka Nairobi na bibi yake amemwacha Moshadha.
Mshahara.
So huyu msee nataka apewe mariba na wasee wengine kuhusu bibi yake ana cheat na msee mwingine huko."
Na msee mwingine huko ocha.
So ni venye hataki kwenye sasa ndio itaonekana aliset up hiyo kitu direct. Wewe Ras ni mnoma, tushamjua.
So hiyo Mimi nikaambiwa, "Buda, nataka uniandikie hiyo script na ukuje baadaye ureveal that kuna like atakuja reveal kuna mganga fulani actor aliletwa kwa ile boma ndio onyeshe huyu kijana."
Mhm.
Mzazi sasa ndio alileta hii noma yote, akasema, "Mimi nataka kijana wangu ujue like kila mtu anagongewa, buda, so nataka ujue, before ujue, nataka nifanye kitu, but hii itakuwa lesson ya future. Sasa utajua vizuri." Sasa si kugongea.
So alienda akagongea mtu. Ndio mkajua ni lesson.
So ilikuwa hivi, script ilikuwa iende hivi.
Ehe.
So niandikie huyu mzee, huyu baba ya huyu jamaa, kwa nataka kureveal.
Una nini unanipoteleza. So the script is about, sasa anzia hapo.
So the script ilikuwa about acha nikumbuke fiti the
Mhm.
Mzae kuonyesha kijana wake kuongewa ni lazima.
title. Mzee kugongewa ni constant.
Oh, sasa ni mzae buda anaonyesha kijana yake kuwa kugongewa. Ikuwe ni hiyo ndo lesson.
Ndio lesson.
Alafu kuna kitu anataka kufanya ndio amprove kwa hii kugongewa. Sasa hii kitu alifanya ni
So kijana akaambiwa, so
Anataka kumgongea.
ama aligongea kijana wake mwanzo.
hapana.
Inaweza kuwa yeye.
That's a good lesson.
Si ndio? Hiyo ni good lesson juu utakuwa sure.
Utakusahau.
Utakuwa sure yenyewe kugongewa ni constant.
So kijana, mimi nikamwambia, "Buda, enda uandike script ndio uandike huyu kijana ajifanye mgonjwa ile kabisa hajiwezi, after ametoka Nairobi.
Mm.
Bibi yake akuje aseme nini mgonjwa nini, hizo mastori zote hapo, but to cut the story short, uandike that hiyo familia watakuja wapatane ka meeting. Hiyo meeting waambiwe mtu sasa anafaa kumponya ni mtu hajai cheat kwa ndoa yake, anamvuka juu. Anamvuka juu.
Ah, basi kuna watu watakufa, kuna mtu atakufa hiyo asubuhi hata.
So pale hivi nilikuwa
Alafu ikuwe pia ningekuwa hivi, ikuwe pia wewe ukivuka mtu na ulicheat, wewe pia wewe unaenda.
unaenda, si ilikuwa hivyo, ilikuwa ni mganga amesetiwa na huyu mzae, but si mganga wa kweli, ni actor.
Ilikuwa hivyo. Sina ndio sasa the script says
Ni actor amelipwa. Ni actor amelipwa mganga akuje.
mganga atapona. Mhm.
So pale unaona mashosho, shosho ndio wanajikatanga wa kwanza kulingana na ile script. Shosho ule mzee unaona anapiga kona wote, anko, babu, wote. Then sasa anakuja kubaki ule sasa wife yake.
Mhm.
Ndio anakuja kumvuka juu. Na sasa una haja cheat.
Na kapata the cheat. Wife hajacheat na boys akapona.
Wife haja cheat.
Ah, uongo. Hapo umenidanganya bro. Kuna mtu atakufa. Nikisema kuna mtu atakufa.
Lazima.
Kuna mtu atakufa.
But ile script ingekuwa refu, niliandika short, ilikuwa short film.
Sasa hivi nimeona the bigger picture, that's what we wanted to see. Mimi nifanye nikakumbuka some, I was reading kitabu ya Kibe alisema no matter how much someone loves you or you love someone, they always have a price, and
Bana bana.
loyalty can be flipped, and like loyalty ya leo inaweza kuwa hey, wewe mimi niko loyal kwako, but something just transpires within a period of time na kuwa loyal, my loyalty ina shift, but you won't know. I'll just be vibing with you and you know you don't know that I'm loyal, I'm not loyal, unaona? Na hivyo ndio inafanyika kwa setup zote, ikuwe kazi, ikuwe relationship, ikuwe name it.
Ndio.
Loyalty can change anytime, any day, bro, any day. Kwani sijui hii akina nani ni Cloud Chasing ama hii akina Willy Paul na Ikorozi, lakini hiyo tushajua hawa wasee wanapenda kunini ku clout chase.
Una shida tuko pamoja. Iko iko. Sasa shida ya Willy Paul, hiyo ndio shida ya Willy Paul. Hatujui kama ni clout chasing.
Ah, kidogo hivi mnatusiana matusi haiwezi semeka mbele ya watu, kidogo hivi mshaoana.
Ka serious tena.
Hiyo ni clout chasing bana. And we understand.
Man, what's your take on clout chasing, by the way?
Ni wasanii. Hiyo ni clout chasing.
Hebu tuambie kwa field yako, what does clout chasing look like?
Clout chasing.
Juu si tunapenda sana ya wasanii tu. Pia nyinyi ni wasanii, lakini inakaaje kwa hawa wasanii wa ku write, wa ku act and such?
But unaweza in this field, imagine, hata nikuambia tunafanyanga na production nini?
Refu, watu ni wengi.
Production kadhaa.
So kuna venye unaweza clout chase ukose job. But ndio maana unaonanga wasanii wa film sana sana wa clout chase, because unaweza clout chase uoverdo, ukose job mingi sana.
Best Na kuoverdo inaweza kuover, I'm thinking kuoverdo kwa watu juu pia mtu ana live double life, watu wamezoea ako hivi, hata hawajui in person venye anakaaga ama venye anadu.
Watu washazoea.
So unaona uki clout chase kwa film, like wewe ni filmmaker, umekuja umefanya, umeanza kutusi mwenzako nini, hizo maneno zote, hawa ni wasanii, hizo kiki sasa unatafuta.
Basi tunaweza agree mimi na wewe tutusiane.
Kitu si for fun.
Naambia bibi, we tujifanye tumekosana, tuone kama ile movie tutatoa next week kama next month, manze tutaboost views.
Ama itabidi.
Itakuwa ni mbaya.
Tupate nini?
Maybe sasa
Engagement. Niseme venye ulifumble kwa production, venye hata sikutaki, unaelewa?
ndio hiyo. Sasa maybe sasa ukiwa umetoa skit unataka iende sana, unaweza clout chase.
So ikitoka so wanaenda kuwatch tu
But usi clout chase na matusi.
Usifanye so bado.
Kwa sasa nimesema tunafanyanga na productions.
Kenya kuclout chase na matusi ndio inakuwa relevant kabisa.
Now
Inakuanga sasa ndio umeweza.
Relevance na yes.
Ati umemwita matako yake imeparara. Ai, ati apakangi mafuta.
ndio hiyo.
Sasa akisema I'm not dating a short person.
Unajua huyo alikuwa ameacha juu ya kujibu DM za kila mtu.
Unajua, let me tell you guys.
Enyewe unajibuaje DM za kila mtu? Ai pia wewe, ai.
Zi, kujibu.
Unajibuaje DM ya kwani una standards? Kuna watu una grey na blue bwana.
No, I'm just a good person.
Hapana, hapana.
Najibu kila mtu. Ni utajiekelea vitu zako mbaya, ujiekelee na kujibu watu. If nimekutext hii, unafaa urudishe hii. If nimekuambia nakupenda, unafaa uniambie sikupendi juu niko na hii na hii. You need to reply people. Hata usikae ati hapo umejifanya ati uko peke yako hapa. No. Reply people. Reply those DMs.
Kwani mbaya.
Ni mbaya.
Zinadumu unajibu, unajibu.
But I feel like mtu afanye, me I feel like if you wanna grow, by all means just grow, fucking grow.
Know how to interact with people.
Yeah.
Kama hiyo content ndio itakutoa kwa blog, ndio itakufanya upate those extra views and stuff.
It's up to you.
Do it.
Alafu pia si hatujui pale, hatujui place umepitia, hatujui the struggles umeput into pale.
Mi si tabaka kutesa ndo basi. So ukiona ni kama editors.
Si tunajudge tu from the nini.
Kia Mungu, unajua editors wenyewe unapatanga mtu ameedit kitu masaa 2 hapo na anaona anapata likes zake 20. So unakaa hivi uko like, yaani nikaa hivi nilikuwa nipate 20 likes na venye nimeedit kitu safi.
Next time hata siendi.
Hadi unaanza kulose the motivation, but anyway, day in day out lazima upush.
But mimi husema
Nimeona AI inataka kuwa. By the way, speaking of, this was a question I was to ask you. Do you think AI is replacing you guys? Script writing, the movie script. Just speaking, wanatengeneza movie na AI bado.
unaweza tengeneza
Nimecheki lakini za AI zina feel weird. Zinakaa ziko
na ka robotic design.
Lakini sifikiri zitakaa hivyo. Like ukitafuta idea ya AI, then ukuje uiperfect na your own mind, utaweza kutoa hizo attributes za robot, unatoa ukiweka side za human nature, as in saa ndo msi I feel kabisa kuliko venye sasa imetengenezwa ikiwa.
for long.
So
So yeye inafaa itusaidie.
Do you use AI in your nini?
let me tell you, kuconsult lazima tutumie AI.
Ama unaitumia hiyo script unaiambia, can you check somewhere where you can correct, add or reduce?
So
I like the places.
like mimi huandika script manually. I don't use, nakaa chini naiandika manually kwa kitabu.
Unakaa chini unaandika manual. Wow, hata nikifanya writing sijaifanya manual hivyo.
So mi huandika manually from characters, synopsis, kila kitu mpaka set nazipanga hapo kwa kitabu.
Sorry.
Ndio sasa nianze kuandika.
Ndio uanze kuandika.
So mi nasema AI, nimeona script za AI buda kadhaa. So AI in script writing is bold, ni robotic. Mi wacha nikwambie sahi, hebu ambia AI ikupe location ya kutoka Katoloni to Macha.
Itakupea.
Itakupea, but AI haiwezi kutoa Katoloni kupeleke Macha.
Right.
That's the point.
You making sense.
Yeah.
Ni wewe utabidi umejitoa hapo.
Itabidi
Umejitoa.
So what's your
Lakini si inakupea idea.
kitu nasema ni like script ya AI si tamu. Unaona script imeandikwa na mtu anaifeel, Anaifeel.
Kuna the mutual.
Eh, una feel hiyo kitu.
Jenyewe hainanga feel inside you.
Eh. Lakini AI inakupea tu. Inachukua idea inakupea. Unaona?
It's amazing, it's amazing. It's a good thing. I feel like unafaa kutumia AI tu kwa sababu you might think you are right and human is a human is to error. But if you add what you know to the knowledge of that AI, it boosts you, inakufanya hadi ukuwe rigid.
Eh, human ni to error. Sasa kitu mbaya ni kugenerate kitu umeandika na AI.
Bana.
Uiambie nitengenezee.
Sio si
Unajua,
Unaandika tu
mbaya, that's perfecting.
let me tell you.
kwa nini yeye naona siku hizi unaandika tu venye unafikiria na inakuuna. As in prompt una prompt
Eh,
Let me tell you.
venye unafikiria.
hadi umeona, by the way, umeona AI unaweza iweke ikuwe kama wewe.
Let me tell
Unaona hiyo personalizing your head. Inasoma prompts zako zote na venye unaiambianga ifanye vitu. Hadi unapata inakupea feedback design venye uko like, na kwani umenisoma ndugu yangu nini? Unaona?
AI inakujua kama unatumianga AI, kitu unatumianga kufanya, hata mtu mwingine akikusearch zitakuja.
Eh. Sasa shida hizo mavitu ni ati hazinanga privacy. Kidogo hivi umetoka huko sijui umetoka kuuliza "My girlfriend was cold and distant.
Hakuna privacy.
Does that mean she doesn't love me?" Ukienda Instagram, reels zote zinakuwa za mapenzi heartbreak. Ukienda Facebook, reels zote zinachange. Unaanza kuambiwa if she does this and she does this, that means she wants you. Fuck this.
Seven ideal situations for a breakup.
Aya, hata ukienda kuna time nilikuwa na nini sana tumia AI kucheki mambo ya signal hivi.
Eh,
Kila mahali nilikuwa nataka mabrokers.
Expert options.
Nikienda YouTube,
Okay.
ndio hizo.
expert options. Unaona sijui trend, sijui MT4, MT5, ai.
Una forex hapo.
Eh, like
Trade with Just Markets.
that's the thing now. You can never fully trust it with everything.
Lakini chat ukinini kwa chat unaika inaitanga kwa hizi nini zingine.
Sasa
Lakini ukienda kwa Google, Google ndo saa Google ndo hufanya hiyo stuff sasa.
kwa hizo kwa Google. Yeah. Google si AI that.
Ukisearch kitu kwa Google Chrome yako, ni hivyo. Google itakuletea kwa kila kona, hadi ads zitachange zako za YouTube, zianze kuja za vitu zenye unaanza kutafuta sasa. Hiyo algorithm ya Google pia ni mbaya sana.
So what I'm trying to say ni like AI, unaona sasa ukigenerate kitu umeandika manually kwa AI, inachukua idea yako,
Eh, si inachukua na ina store na inaweka kwa mtu mwingine atakuja kupea.
ina save. After imesave, mtu mwingine akisearch the same thing, unaona kitu uliandika, itakuja i-generate the same thing imletee.
Inawapa keywords. The same. Lakini
Unaona?
That's why kuna kuanga na kitu inaitwa plagiarism kwa writing.
isiku niko
Juu mnaendanga mnaandika nyinyi wote mmepewa
Eh,
the same thing
kazi, lakini mnaandika the same thing
eh.
in different
in different language and
Cause umetumia ni kama saa hii ufanye setup ya exam na upe ma student na wote watumie AI.
si utajua. Juu AI
Utajua
utajua juu yote
answer ni moja, but sasa kuna you can nini, idea yako itakuwa imeenda, but you can use hiyo knowledge umepata pale kuifanya ikuwe yako.
because answer ni the same.
It feels authentic to you. Kuna venye unaifanya tu inakuwa very authentic to you.
Kitu watu hawajui ni ati AI inakuanga two way. AI si ati inakusaidia, si ati inakusaidia pekee tu.
Ituwe
Huwa ina learn from you.
inakusaidia ikiku yeah.
Na kitu yote ina learn from you, itapea mtu mwingine as an answer kwake, ikuwe imetoka kwako. So inafaa ikuwa a two way. Wewe ukiexpect una search huko, search vitu zote zinaweza kukaribia kabisa. Hata ziko karibu, usisearch tu hizo ziko karibu.
Hapana, hapana.
Juu leo itanipea answer yako yenye uliweka jana.
Ndio hiyo.
Lakini mimi naona AI iko fiti. AI inafanya work easier. Sasa hii mimi naipeanga tu prompt. Kitu ningekaa like one hour nikitengeneza, naipea prompt inanipromptia like kitu inakuja, nakaa hapo 10 minutes namaliza hiyo shit.
Shamaliza hiyo shughuli.
Eh, ndio hiyo.
Yeah. I cannot go for a week without using a high hii
A week. Nipe tumefika hata a day.
Hata hours, hours.
Kwanza
hata hours.
chenye nafanya saa hii, sasa chenye nafanya saa hii like AI ni 80%.
Nilikuwa nimezidiwa. Lazima utumie AI.
Juu hiyo kazi yote mimi siwezi fanya saa hii, azimisha nikianza kufanya nitachoka haraka.
Utachoka.
Hata AI ime replace job mingi kabisa.
A lot, a
Mbaya sana.
Eh.
lot, a lot.
Na AI I can post like 10 videos in a day za vitu different nimegenerate, lakini kitoa AI, manzi hata mbili kutengeneza in a day it's a problems, problems,
Itakuwa ngori.
No.
problems.
So by the mtu anataka in this era, mtu ako anataka kukua safe in the next 10 years, eh, ni mse ata make sure ameindulge AI sana. Na amesoma akajua AI ndani.
Eh, umeelewa.
Like mahali tuko kuna vitu huwezi avoid kama AI. Na hata unaweza pata like Editing, hizo tu vitu tuote tunaishiana na production tuote. Lazima tu uko unajua kadhaa.
Siku hizi hata yeye ina edit screenshot.
Ina edit kabisa.
Nano Banana imekuwa Gemini inakuja mbaya sana.
Gemini zinakuja.
Wewe unachukua tu screenshot ulichat na yule Morio, if nilikwambia afanye hivi na hivi, naweka hapo na iambia like change this statement to this statement. Usikii inabadilisha, inakupea the same screenshot na bila kulower the quality. It's exactly the same. As in nikikupatia ile nilipiga screenshot na yenye imebadilishwa, hata huwezi know difference.
Wa, ni mbaya.
Nano
Alafu sasa imekupea bado unakuja una screenshot tena.
una
Ndio wakienda kutafuta kama kuna nini za ai screenshot man.
screenshot iko sawa.
You told me that you will kill me and you showed me you had a gun. Na wewe kumbe ni Kinoti hata panga.
AI imetusoma in a way. Sema una generate ka vitu tatu in a single video. Sema una generate podcast, then una generate description na hashtags na title. So nikiipatia kitu ya kwanza video, usikii nakuulizanga next. Do I describe to do I generate the hashtags for you and the title?
Generate, describe.
As in ukikaa hivyo siku 3, usikii itakuwa inazileta automatic. Kazi inakuanga rahisi.
Sasa mimi kumbe mia yangu inakuanga sarcastic kila saa. Vitu naleteanga nasomanga hadi nacheka before ni true. I'm like, ah, we boys man, umeanza kuning'ora nini? Juu this is true.
Mimi nao ni ChatGPT yangu, lakini mimi yangu niliseti hivyo.
Hata mimi ikawa nimese. Juu mimi sipendi kukuwa dull, mimi sipendangi kukuwa dull. Napendanga hata nikikwambia kitu serious, hata wewe unaacha.
Yeah.
Yenyewe ni sawa, imeitom.
Mimi hata naingianga nikiwa mimi hata naingia nikiwa nimeita fuckboy.
You fuck boy.
You fuckboy.
What's up, fuck boy?
Or something as in naingia na wewe tu nini na pembeni.
Alafu inakwambia, oh, you think I am that girl you see? Masi, cause kila Mungu ya ni mbaya kutoka. You think I'm Masi, you only lasted 2 seconds.
Nimekupiga banda basi. Kwanza uko una search tu vitu kama huto. Ah, usikita hiyo chenye uliambia.
Hebu siku moja ende waambie ya yako ikutoanishe bila kukua, yani ikuwe dark na wewe bila kuweka filters. Mungu utaona venye wewe ni fine. Utaona vitu zozote. Yaani inakuchukua zile negativity zako hivyo inazistore vizuri.
Zote kabisa.
Ile masaa utakuja ati oh.
Inakupiga.
Short. Kuna kijana ako pale, director ako hapo hivi. Sasa sijui shida yake ni gani. Amekuja sasa tukamwambia, amesema tu Ravini kaa tumeisha, anafaa arudi hivyo, si mambo yake irudi salama. Nashangaa mbona amekuangalia hivi ni kama kumbe wewe ni wa Arsenal. Ndio maana
Arsenal ni timu kubwa.
so after hapo si utamuona umpeleke akachukua ARVs ndio mambo isiharibike.
Kabisa.
Alafu sasa uendelee kuadvise uambie it's not every shimo looks healthy is healthy.
Bana.
Some shimos are very well made, but you
Not
But
know, shock.
si gari yote iko kwa stage unafaa kupanda panda.
Kupanda.
panda.
Zingine zinaenda opposite direction. Zingine zinaweza kuwa the car to hell.
Zingine zitapata accident hapo tu mbele.
Ingine hata iendi mbali napata accident hapo. Ingine unatafuta mlango upati mlango.
Zingine conductor ni yeye mwizi.
Utaweka ndani upotelele.
Upotelea hapo. Unashangaa mbona nimeanza kujikuna kuna nini? Kumbe ni kisonono changu na alafu funny enough.
Ati kumbe ulipatiwa change. Wewe ulilipa wakakurudishia change.
Sasa hiyo mwende hawezi kufanyia hivyo. Mwende haezi na kamenezi. Endea saa kina nani? Sisi ni unique ati flow Z sijui
Majina ziko nini class class hata by the way unajua kuna jina ukiambia dem akikwambia unaonanga la huyu ako level ingine.
kina
Hii si ile level nimezoea.
hapa
Hapana, this is a different level. I need to level up.
ukisikia Yolanda.
Oh my Yolanda.
So ni hata ukifeel unasikia yenyewe.
Uko like Yolanda man.
Yolanda alienda wapi?
Speaking of Yolanda. Sasa ndio venye nimesema hivyo ndio niko na alienda.
Alienda. By the way, sikia hata ndo nimekumbuka alienda.
Well, we should learn to get all our friends. Are they friends really? How many people we just meet? Anyway, friends stay.
People we meet are just people we met, you know.
We met on the road.
Bana.
We met on the road.
Survive.
Survive, we survive, we survive.
Wow, Yolanda ukiwa hapo nje mtafute manzi. I'm looking for you.
Yolanda, Bibi still loves you.
Yeah. Hata by the siku hizi sijui watoto wanaitwa Yolanda.
Yes.
Isha like ishaisha hiyo kitu, hiyo ni majina za kitambo.
Imeishaisha, man. Imeishaisha. So, mzee uko na ulisema uko na mtu ama ni watu?
Kiwa msanii. Wah, inakuanga bad.
Watu lazima akue.
What's your take? Unajua siku hizi unapatana na msee unamuuliza tu mambo ya relationship na ako like, "Wow, we bro, acha tu. Acha tu." Like kitu ya kwanza ni acha tu.
Acha tu, ndio hiyo.
What's your take on basi modern relationship?
Ushaika na dem kwa nyumba mwaka mzima.
Aiza.
The longest tumekaa na manze kwa nyumba ilikuwa like how long?
3 hours.
Ah, wasi. Hata ni 3.
Sasa
Bra, kwani ilikuwa ni kwiki umemleta kejani hivi?
3 hours.
Hapa tukaangi, hapa ni kukuja shughuli tunatoa tunarudi
Hiyo 3
Tunamaliza
kwako.
hours, hebu sasa in context 3 hours ulifanya nini?
unaenda. 3 hours kuja shughuli.
Shughuli wewe. Oh.
Explain kukuja akai
Pia 3 hours iko kwa kukuja. I thought 3 hours like ni nini peke yake, it's the match alone. So
no kufika kwa keja alianza kucount 3 hours venye alifika. Si ndio?
Venye alifika.
Ehe. Ulikuwa unakaa na stopwatch ama?
Si lazima akwambie narudi masaa fulani. So unajua. So alikuwa job.
Change your women circle basi.
ama una perform ukiangalia like time.
Time manze uko like
Time.
Hapana.
kumbe saa 10 nafaa kuwa nishamwaga already.
10 minutes to kumwaga.
Speaking of saa 10 ndio imefika.
5.
So saa hii ulikuwa ushamwaga ni kutoka ametoka.
Hadi unapanga. Round ya kwanza inafika hizi 20 minutes.
Bana.
Ayu.
Ikikaa 18 tunakosa tunaanza
We, round ya kwanza inafaa iende hapo.
Inategemea na nguvu.
Ah, inafaa like on your own opinions, you yourself. Sasa hebu tuambie wewe kama unapiga ngapi?
ya
Ndio kwanza. Ai, wanao hivi.
Ewa.
Wewe toka hapa, we toka hapa.
Kwani mjei. Yeah.
Ah, we kwenda.
Ni wapi kwani mnalipwa?
Aya, ati kulipwa. Huyu ako huyu ni
Mnaoga wana
Bro, acha nikwambie bro.
sex worker huyu.
Bro, unapatana na manzi hivi. Si ati unaingia. Romance buda.
Oh.
Oh, romance ndio inaanzanga wanawa.
Romance.
So tuna kiss 45 minutes ama 50 minutes then tuna 10 minutes.
Romance. Huyo mrembo afeel fiti.
See, mna kiss 58 minutes.
Then the 2 minutes za kujibamba.
That's 2 minutes. One minute ni ya kwanza kumbaba, alafu ingine yako ni ya ndio inatoka una try.
Mimi nao 58 ikitoka natoka tu nayo.
Unatoka tu.
Hakuna njia za hapana. Tuende tukue tumesonga.
Amechekesha.
Siwezi kaa wana wa mimi.
Chekesha
Bro, unafaa kushika demu kwa wetu buda. Uingie.
Dem anakupenda.
Azi wangu nakujenga kuwa wet. Kwangu tunakuja ukiwa umejigaya.
Hiyo ni mbaya.
Kwangu tunaingia tukiwa tumeanza misa.
Akifika hivi.
Unavyoingia kanisa ni service tu, ni kanisa service tunaanza. Kidogo kidogo sadaka, kidogo kidogo kutoa tu.
By the inakuanga fiti. Kwanza mkiwa mmemisiana sana. Akifika hivi ni mlango uko njia chini.
Hiyo ni mbaya.
Chini.
Hiyo ni mbaya.
Hey, hapo tutatoka kesho ama tutolewa na njaa. Na kama kwa keja kuna njaa, sasa wewe wacha wa 3 hours, tutakaa 3 days.
Mko mimi huyo wa kumisiana sipendi hizo story. Juu shot ya kwanza inaweza shot ya kwanza inaweza nitoa out of game mbaya sana.
Sasa wakumisi ni sawa.
Sipendi hizo story.
Manze kuna dem alikuwa okay, so my girlfriend siku za kwanza manze ilikuwa mbaya. Yaani ushaiona mmekaa sana bila mtu alafu ile masaa umepewa mtu manze ulikuwa ta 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 wuu. Ta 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 wuu.
Lakini si hiyo ni normal. Mimi na ya kwanza ni normal unless sasa
Si ilifanyika hivyo mara mbili two occasions. I was like, ah, kama nimekuwa na premature ejaculation nini?
tu hata mimi nasema kama mkutano.
Sasa hiyo time nyingine. So ilibidi nimenini. Mimi nimejiprove. Unaenda prove.
Mi ya kwanza najua unaweza underperform ya kwanza, lakini ya pili na ya tatu inafaa ikawe ile ya kwanza sasa.
Oh, like oh, mimi nasema occasion wise, like hiyo ndio siku ya kwanza, hiyo siku unaenda sekunde zako.
So
Hata by the mjue hivyo Sasa kulikuwa na the weirdness, I was like, ah, hii siwezi engage tena.
ulienda kamoja tu Hiyo story ukazima hiyo story. So nakwambia
Hiyo weirdness nilisi ah.
nishaifanya hivyo ya kwanza. So haikuangi mbaya mkuu hapo, leo shida inakuanga the afterward sasa baadaye.
Bas.
Nini nilifanya?
So mimi nilingojea the following morning.
Nini nilikuwa nafaa?
Bado nikafanya hivyo, bado ikakuja hivyo. Ai! Ai bro.
Usikii ningetoka tu nilikuwa nimerudi kwangu.
Nilikuwa kwangu, so ndiye anafaa kuenda. Naweza mfukuza.
Na sijui atakaye kutoka sasa. Sasa leo ni tushinde hapa.
Ndio anaanza kukuletea ideas za vitu mtafanya, magame mtacheza.
Cha tu.
Ah. Lakini after hiyo ya pili, ndio nilijua leo unaweza taka kujiredeem. Unakuchanga hapo.
Sasa hii ni ya kubamba. Hii si ati tumekuja nini hapana. This proving a point.
Hapana.
Unajua ku prove point.
Mzee hadi anakaa nenda nakwambia, by the way kuna time fulani, ulikulanga ni kama unataka kuniua. Lakini kwa anataka kujiredeem. But then girls do talk.
Nilikuwa nataka usahau hizo zingine mbili wewe.
Boys, let me tell you, girls do talk. Kuna nilionyeshwa group chat. Wako na group wanataka kuongelelea hapo.
Eh.
Anatoka kwako the following day anasema yeye kwa nani, kwa bibi mwanzee, huyo ako na game ama kama una game ama kama hujanyoa. Hizo zote zitasemwa hapo.
Mimi nishaipata referral kutoka kwa group kaa hiyo sasa.
I know.
Walienda wakaongelelea na mimi nikajaribu kwingine, kumbe naye alikuwa amesikia kwa ile group.
Kumbe na yeye alikuwa amesikia champe.
So na yeye sasa anataka kufanya hivyo.
But sasa hiyo ndio the good thing. Lakini kama wewe ni weak na kapigwa hivyo,
Mbaya.
Kai, umerudi, alikuwa hakuwa amenyoa, imagine.
unaanza kushangaa demu yako anakuambia ati best yake anakuangalia design. Kumbe ni zile story alikuwa
Bana,
Eh, alipewa.
wamepiga.
tunapatana kwa njia hiyo pesa yake ananiangalia hivi.
Anakuangalia uko like kuna kitu unajua huyu kwani?
Alafu angalii kichwa, unaona ameteremka kidogo macho.
Ah.
Hapa unajua hapa kule.
The signs of
Hapa tunajana.
Hapo mambo imekuwa ati sasa sana.
Sodoma, buda. Hapa kwanza huku umevaa zinaitwa nini zile?
Oh, nini zile za kumedikejani sweatpants.
Nini hizo? Hizo maswali pants.
Sweatpants, buda.
Usikii mimi wala mademu wako mimi niliambiwa nikitoka nje, nikitoka mahali mbali, natoka around nisivae sweatpants. Juu nakuanga nazo na kwa keja ama hapo hata mimi nilionaga hivyo.
Hata mimi niliacha kuzivaa, lakini nazivaanga kwa keja. Like kwa keja nikitoka kwenda kwa duka 1 2 1 2 hapo.
Juu wacha ufanye mistake ubao kama umevaa sweatpants.
Buda. Hairudingi.
Utatembea hivi kila mtu ataona
I hope mko na control.
Kuna design tunaendanga hapa hivi tunaanza mikono hivi. Ai, kumba inakuwa na control.
I mean kwa inaweza kuwa na control.
Wale ukiwa umeweka mkono.
Kuna mali uta control, lakini
Ikatae control.
kuna mali huwezi control. Kuna vitu ai. Mika kuna ile arozo tu utakuwa.
Kuna vitu unaweza control na ukose control.
Si unataka kuniambia hata okay, I'm not sure. I think this is me. Mimi naweza mba, mimi nao kumba ni rahisi kwa watu. Ndio mbaya.
So me except ile ya asubuhi, the rest naweza control.
Ya asubuhi nayo hakuna mtu anaweza control.
Ya asubuhi hapana.
Mimi naweza toa akili hapo, hizi zingine naweza toa.
Ah.
Ya asubuhi tu ndio siwezi control.
Mzee 5. 5. Kichwa changu.
Unataka mtu.
Unasikia? Lakini hakuna kitu baya.
Hamnanga kufuli.
Asiti kufuli. Kufuli da. Kufuli was just in.
Unajua tulikuwa tunakaa na padlock ile time tumetairi. Unajua sasa kunakuwa na hizo miezi mbili like hizo wiki mbili mnakaa in a secluded place.
Oh. Mm.
So ulikuwa unakaa na padlock yako. As in ilikuwa kwa requirement, lazima ungekuja na padlock ya Solex. Sasa hiyo ulikuwa unakaa nao kwa mlango. Ukisikia kana bao unaekelea hapo. So juu uko na zile mauzi fulani usha nini na ukimbao uko na uzi zitabust na utarudiwa tena.
Zitanini.
Utarudia.
So ulikuwa unakaa na katuka kufuli kakufuli kakufuli kakufuli.
Kwani wacha nikuulize, ulikuwa na mbao back in those days? Wallahi mimi sikumbuki kama sikuwa na mbao mimi.
Kwanza after sa si kwanza after tumetairiwa. So just
Wait, wewe ulikuwa na mpenzi wako wa kwanza lini bro? Juu sasa before utairiwe ulikuwa una mbao mbao.
si story.
Je, mpenzi?
Wait, uncle mnakuwa before like before class 8.
Oh, Raima, mimi ni kitambo.
Juu sasa si tumeta.
Mimi nasema before utairiwe.
Sasa sisi ni wale wa after class 8 sasa.
Oh, we class 8 wewe umesonga. Mimi niko class 4 ndo naambiwa, alafu class 4 nimechelewa, ambiwa watu wengine.
Sasa sisi class 4 una mbao nini? Class 4 una mbao nini?
Enyewe class 8 tunaweza
Nato kibao kwa
So over time oh, tumeanza kudigress sasa.
Kwa
Nilikuwa niwaulize over time huwa ina grow kwa venye ulikuwa last year si venye uko this
Lakini ni mbaya.
si venye uko hata si venye uko hizi inaongezea, lakini haikuangi hiyo vitu mingi.
year. Umeongezea ongezea to some inches. So unasikia there is some hope for you when you are that.
Vile unagonga ndio ina grow.
There is some hope.
Ati pesa
There is some hope for this guy when he's 30.
mi hata naona nakuanga hope nikifika 35 I'll be like I'll be there about
Itakuwa imegrow. A monster. No wonder.
saa hiyo like vitu zitakuwa sawa.
Itakuwa fiti.
Saa hii kitu niko nayo ni hope for the
Just being optimistic. Ulikuwa tuambie your take on modern relationship.
Sahihi.
Wewe unazionaje yani?
modern watu wakulane tu.
Kwanza ni ma Gen Z buda.
Si ndio hizo modern.
Ni mbaya.
Watu wakulane tu.
Watu tu wapeana. Hiyo tu. Juu sasa
Dear Jesus Christ.
Hakuna otherwise.
Wewe mpeaneni tu juu saa tutadu, juu saa utadu.
let me tell you buda, sahi tumepangwa.
Mademu hataki kusettle, maboy hataki kusettle.
Hata ule manzi yako unasemanga huyo ni wangu.
Ewe ni wako ukiwa na wewe bro.
Unamlipia rent.
Hata mimi wangu tukiachana na yeye hapo hivyo najuanga manzee ishi.
Buda amepanga mwingine hapo chini. Amewapanga hivi. Kuna ule analipa rent, kuna ule
Manzi ni wako akiwa kwa keja.
Ukiwa na yeye ni wako. I know it's a fucked up mentality, but manze vitu tumekapitia inabidi tu tume
Si mi niko na mabesti mademu, as in mademu tunakanga na wao, wanakupea like zile vitu ziko ndani, zile za ndani ndani.
na ni mabeshte.
So unajuanga venye nasikia huyo mmoja anafanyiwa. Pia mimi kuna mwingine ananifanyia hivyo pahali pengine.
Anakufanyia hivyo.
I'm just another video in another story. Ni venye siko kwa hii yake.
In another story, it's ni venye hata hii yako uioni vizuri.
Ni venye sioni vizuri ama siko bata aware of it. Lakini bado kuna wa hair, kuna wa nails, kuna wa girls, kuna wewe wa kulipa nyumba, kuna wa
Bana tumepangwa.
Mimi
outings,
Imagine hao watu wanapewa.
kuna wa club.
Bana.
Si wote tuko kwa sahani moja na vijiko 10.
kuna captain. Kuna so hiyo nini imefanya nikafikiria this series inaitwa You. Y O U. Unaitwa hivi? You. Na wewe ndo nini wa mamovie huku sasa.
Siku hizi sioni vitu romantic.
Sasa hiyo stuff iko na two sided. The same lover boy is also a killer. Hata wanga watu wenye wana nini revoke wanafia dem mwenye anataka si hata demu yake, demu alikuwa na hiyo sasa ilikuwa talking stage. But sasa ndo afanye hivyo, alikuwa stalker. Kukua stalker akaanza kuona side of ya huu manzi yenye hakuwa ameiona venye tu alikuwa anapewa zile malavidavi watu wanaenda out wanapatana tu.
Yenye hako anajua.
Akaanza kumstalk na akaanza kuona oh, so kuna Kelly, kuna Joshua, kuna na kila mtu kuna waku wa one night stand. Ulipatana na bartender tu ukasikia leo nataka kulazwa, ukaenda na bartender yani, unaona like
Hiyo ndio inafanyanga saizi nini mademu wa club. Aisiogopai kusema hivyo.
wewe jua ni mbaya.
Mbaya.
Ah, usiwahi ogopa.
Juu leo atabebwa na huyu, kesho atabebwa na huyu mwingine, kesho atabebwa na huyu, kesho kutwa atajikaza asibebwe, lakini temptation usinani.
Si hiyo ni nini?
Atakuwa
Hiyo ndio kitu iko kwa in a relationship. Ile utaona tu msee ana entertain some bullshit. Wewe jua it's more than that. Wewe jua there is some open doors for some other people that they access the thing without the title. Hakuna kitu mbaya ukuwe wewe ndio uko na hiyo title ya boyfriend ama husband, lakini wewe hata unakulishwa vitu ndogo kuliko hata uwekewi na
Kuliko ile.
wewe mwenye
style, unalalishiwa tu hapo ndee. Yeye anapewa madongi bro, amepewa mazingine sijui zinaitwa scorpion kadunga.
Scorpion kadunga.
Lakini wewe main man, wewe my man, my love, my boy, wewe unakuja "I'm tired, kwanza hebu
Wewe
Commissioner.
nipee massage," alafu analala hapo, unagonga kamoja kando, unafoke unachi
unaonga ama unaenda kujifanya unaonga analala.
hata kwanza nakwambia let's go. And then funny enough, that's happening.
God, babe, I'm not in the mood today. I'm not in the mood.
That's happening.
Watu wengi wako na
Ina happen.
Watu wengi wako kwa hiyo
magari lakini gari inapelekanga tu kwake. Ikitoka nje watu wengine wanaenjoy gari kwenda masafa marefu marefu.
unajuanga hizo vitu zinafanyika, ili unaona ikifanyikia mtu, unajua life, unajua hiyo story hivi ama inakufanyikia wewe. Unaona ule madhe wa Hari, unajua bwanake.
Unajua
Huyo madhe Hari venye pia yeye anakurushia mavitu, pia wewe unakuwa kakuku unakula kula hizo ma grains hapo hivyo, unakuja unajua yeye anakufeed, so wewe unafuata, wanasemanga greener pastures. Ah, si yeye anakurushia greener pastures hapo tu hivyo.
Anakuliwa just in come, come, come.
Eh, wewe unakula kula hivi kidogo hivi tok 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 tok.
Kidogo kidogo anaanza kuambia umgurumishe kama kisiagi.
Ngurusha kama kisiagi wo.
Nigurumishe kama kisiagi baba.
Na wasee, hata nikwambie Unaona sasa hawa wasio wale ungekujiwa raundi moja buda.
Ai.
Hey, buda, wewe unakuisha.
Msee.
Acha hata round moja, unaweza round moja akupe msomo.
Msee.
Si pewe msomo juu
Eh,
Alafu hadi unajifeelingi huwezi hapo zamani unaweza jifeel inferior sana. Round round damu msee.
kwanza upatane na mzee amefika menopause.
Ai.
Hey, buda.
utatoa kazi.
Jikaze.
Juu hata ni kama asikii shit na anataka kusikia.
Eh, jikaze.
Si ndio?
Gari imegonga kuanzia miaka 50. Na unataka iperform.
Alafu making matters worse, ikwange alikuwa anatumia dildo. Msee. Ah?
Inakuwa ni mbaya.
Wewe si utakulishwa hata cocaine, hata wacha blue pill. Utakulishwa kila kitu, utakulishwa kinyesi yako ndio uperform. Kinyesi yake pia. It's really bad, bad.
Au ndio unapata wanakuambia tu wala hadi huko nini.
Something I would say about relationship, because modern relationship naona they lack one thing, clarity. What you really want, boundaries, standards. Unajua kuna double standards. You want the other person to stay loyal and respect you, but you yourself, you are there entertaining some options there.
Hapo respect bana.
Bado huko ni kama huko.
Ni options ama ni normal. Si niona hata nani anaitwa aje? Huyu kijana Godi tena alisema yeye ni
Ukimake it that clear to your person, huyo mwenye hata mnakulana kulana tu, umake it clear that mimi sitaki kusema, mimi nataka tukue tunakulana. Hivyo clear inaweza.
kama venye natafutanga ma best friend nawaambia like
Ai, usikii inawezanga, lakini saa shida inakuanga ile masiku utawahi develop.
you can't be too MJs and you can't be too MJ.
Ile siku ma feelings zitadevelop alafu ukuwe puny.
Si feelings, wewe unajifanyanga uta feel acha unless umuone na mtu mwingine sasa.
Ama anze kutepa tepa.
Eh, lazima utasikie.
Hey.
Yeah.
Wewe unasikianga ni kama umepigwa risasi.
Bana, na sasa wewe ndio ulisema ati hakuna feelings.
Hakuna, kumbe ni wewe umezihold hapo mingi mingi hivyo. Anyways, wazee,
Nilipata na best yangu alikuwa na boyfriend yake. Sasa mimi sikuwa najua wana date. Sasa mimi unajua mimi tunafanya tu vitu zetu ile like tuna marafiki hapa na pale tunafanya 1 2 1 2 hapa tunaenda 1 2 1 2. So sikuwa najua ako na mori. Hata ile siku nilimuona akiwa na manzi ilikuwa inaniuma mbaya sana.
Eh,
Lakini after siku mbili tatu nikazoea nikaifanya iko nini.
tukakuwa normal, ukarudi normal, ikawa normal. So, do you guys advocate for communicating in a relationship? Ama ni wewe ukisikia mambo imekulemea, wewe una ghost, unaanza ma silent treatment, unakuwa the cold motherfucker. Unajua bado inasaidia. Ukikuwa weak kwa hizi streets, ni kama hujadungwa BCG, utakapitia kama ule mwingine.
Utakapitia. You pass through it.
So we relationship yako unaweza taka ikuwe wapi?
like mimi relationship yangu nataka msee loyal.
You know.
Hapo
Wewe ni loyal. Si umesema wewe ni wa watu, wewe si wa mtu.
hey, mwanaume as a man,
Fam, fam. Me, I don't like hivyo wenye mnatuharibianga majina ya ati ya samani.
mi nasemanga
Kwani mimi ni we
as a man,
You are a man lakini hujijui, you don't know your roots.
yes amani.
kama unajua kitu unataka in future, lazima uko na respect na lazima utacheza na huyo mwanaume. Eh, utakuwa na respect.
Ukiona uko na options, that means kuna kitu ya huyu yenye
Eh, so imagine kitu unapeanga mpango wa kando, hebu mpee sasa huyo manzi yako.
Lakini imagine uko na moja na uko na peace, na je wawili.
Hebu imagine wawili.
Peace squared unaona venye ni mzuri. If mmoja anakuletea peace na mwingine akuletee peace, peace mbili unaona kazi zinaweza kaa aje?
Amani plus amani equals more amani.
More amani, more amani, tu amani.
Eh, ni mbaya.
If uko na bibi moja anakuombea unapata pesa, unapata like vitu zinaenda vizuri. Je, uko na wawili wanakuombea? Umefanya hivyo wote utakuwa trillionaire.
Dem it, dem it, dem it, goddamn. Alafu ukuwe na moja mwenye ni kanisa na moja mwenye ni dogs, ule mwenye mnaendanga naye klabu.
Hiyo inaweza kuwa ndo siri. Mwenye tunatoka naye saa tu jioni au tunaenda na huyu mwingine kanisa sana.
Mbaya mbaya. Mbaya.
Sunday.
Eh,
Zi Friday, huu ni wa Friday saa tu najifanya good boy, Sunday ndo niamke.
Sunday tunaenda na ule mwingine kanisa.
Cha. So ni wa Friday nagonga saa. So fucking generation, we are fucked up, man.
If Zamani uko na pesa ya kuweka hadi mademu watatu. Na umeona uko fiti unaweza weka watatu na waitikie kuwekwa, uko on.
Ah, whatever makes you happy, bro.
Iko fiti mbaya sana.
Alafu hapo utakuwa na options ya moja kileta kwenye ororo. Ah, sijui naenda kwa Mutheu.
Leo naenda kwa
Mutheu leo ndo atanitolea kutu. Mutheu akileta kinyefnyef, ai masi.
hiyo maziwa.
Ai masi akileta nyefnyef, Kalondu.
Kwa ni isha
Kuisha wote hawezi leta nyefnyef.
inakuja shida sana ni kwa pesa.
Sasa hapo kwa pesa ndio utakula.
You need to give them on your level.
Let me tell you this, if there's anything expensive in this world is cheating. Shit. Kuna mahali kabili fulani kalilipwa ka 50.
Lakini si hiyo utakuwa una cheat.
Kuna mahali weekend kabili ka 38.
Utawaambia tu wote pamoja watatu mjue mko watatu.
Kuna kabili ka 38 hivi nimeona kamelipwa juu ya mpango wa kando. I was like, sasa unipe haka tu ka 38 tu saa hizi, hebu tupige hesabu. Ni nini naweza buy?
It can really do wonders.
Nikakumbuka na 38 38 inaweza kuflip.
It can do wonders.
38 saa hii unaweza fanya kitu nayo, unaweza change some things.
But hiyo tunakunywa.
Kwanza mimi naweza enda ni trade in simu yangu manze.
Oh,
Ni upgrade. Niache kutumianga ka Samsung kidogo.
baada tu nasikia tunakunywa moments usiku moja tunamaliza.
Hiyo sasa ndio shida. Nikianza kufikiria hivyo sitawahi progress na wewe. Kwanza unakumbuka ile siku wewe unasema kuna ile siku ya 38, hiyo siku hadi wa leo sijai.
Tukunywe usiku moja tusikie vipi, tuendelee na maisha.
Ilikuwa 36, sijawahi. Sijawahi.
25 yenyewe ilikuwa karibu huko.
Sijawahi. Kwanza tunaenda mahali hivi mna spend ka 30 something. Ni kama ni so tatu.
Na sasa hiyo hatuja kunywa vizuri. Unajua ili tutumie mate na tumelewa hata wajielewe.
Hata kwa tuna nini hivi? Ah, mi concert kama hiyo story.
Heri tutumie mate tumelewa na hatujielewi. Kuliko mate na bado tuko sober.
Mko vipi?
Concert kama hiyo mimi nilisikia imenifika hapo hivi. Sure. I was like, Kai, overnight.
Lakini imeisha.
Anyway, something you wanna add up before we wind up?
So, mi nataka kuambia kila msee every day,
Mdinyane kila siku. Okay.
Kabisa.
every day,
Asubuhi tuwatoa.
Gairini.
Saa 4 chai ya saa 4 tuwatoa.
every day, every day, every hour, every minute, every second, we learn a lesson.
Tuwatoa. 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 We can learn a new style, stingo mpya.
We learn daily. I feel like we learn daily, but we never implement much.
Wacha nimalizie.
Learning is a process.
We learn a lesson. And if you don't learn a lesson, there is a question inabaki. And before ujaze hiyo question, you need to learn more lesson ndio ujaze that question. Umeelewa?
Sijaelewa. Sijaelewa. Sijaelewa.
Mimi nimeelewa.
What I know about hiyo ni unataka kunini kuiweka. I know that lessons lazima zikuwe na life you
Like every day, ni vile najaribu kuiweka ni every day
Ile
either usome, you will not lose.
tunapatanaga
Either you either learn or learn or win.
na vitu different. Ukilearn itakuwa your safest way.
Learn or win.
So ukikosa kulearn utakuwa na fail daily. Fail. Utafail.
Na ndio learn
Na ndio learn, kama bado hujalearn lazima upitie lesson mingi.
you need more lessons than the first lesson.
Uta lose kabisa.
Yeah.
Sasa ndio ukuje ujikubali ulearn, hapa nilifail. Ndio sasa utajua, nyewe huku nilifail, acha nirudi.
Hii inasema how kwa nini nimesahau hiyo nini wanasema na wanapenda kuitumia. The more uko in a wrong train, the more inaenda to like many stops, the more utakuwa na nini ya kurudi nyuma.
Oh, that's analogy. Like if you get into the wrong train and you tend not to get off in the first stop, you just keep on going.
You're in a wrong train for long.
Unagojea ati tu kuna mahali utatoka. The more hard,
The journey back will be stay and
Itakuwa kubwa sana kurudi.
the more hard itakuwa wewe kwa kushuka. Kushuka itakuwa. This applies to literally everything. Ukipanda train yenye si yako bro, umesikia hey, train si yako. And the human beings have that tendency of justifying things. Hata kama kitu ni mbaya, unataka uone sasa maybe kuna the other story yenye sijui, maybe kuna the other part. No, what we know is your part. Act on your part. Si wewe umeona hii na hivi. Si iko hivyo na hutaki hivyo. Si uachane nayo, juu hutaki hivyo.
hapana, si nani alipitia hii train? Hata mimi nataka nipite na hii bado.
Maybe yeye alikuwa na some nini. You never know.
So kitu sasa nataka kupea wasanii, nimesema hiyo statement juu.
Wasanii Ndama
So wasanii, kitu najaribu kusema ni is
Wewe Ndama ulichukua kadi by the way. MC Ndama Collins.
Collins Collins bado hatuko fiti.
Kolo, tunataka kadi yako tunataka kuiona. By the way, youth manze, kesho ni first off. Muendelee kuchukua makadi man.
kadi
Kura kwa wingi man.
hata mimi niko kadi buda.
Uko Kadi mimi naenda kuchukua kesho.
Mimi.
Uchunge isikuwe red card.
So kama wewe ni msanii,
Kidogo tu kuna hii niliona imesema, if you know you have two baby daddies, don't vote.
Don't vote.
Kindly don't vote.
You might choose another nigga.
You might choose wrong. You might choose the wrong nigga again.
Again.
Again. The third time actually.
That's a bad
Alafu kwanza alikuwa hapo alivotia Ruto hiyo ingine. So itakuwa the fourth fucking. Don't vote. Don't vote. Anyway, fam, malizia to wind up now.
so kama wewe ni msanii, kwa industry si rahisi.
wasanii.
Na nimesema lazima tu learn lesson. Mimi nimelearn kwa industry. So as a msanii unafaa kuwa na rate card yako na your terms and conditions ukienda mahali. So najaribu kusema hivi juu nimeona wasanii wengi wakicomplain DM, Timo, nilienda place fulani kukaenda hivi na hivi, kwani nilifanya nini mbaya? Then kitu sasa nawaambianga, kaa chini, tengeneza rate card yako. Kama unalipangwa 30 Gs per 1 hour, hiyo unafaa kuwa ume include kwa nini yako, rate card yako, nini, kila kitu iko hapo.
Kila kitu, kila mtu ndo mtu akikama anajua all takes this and this.
So hiyo 30 before ufike, wanafaa kukubook.
Yeah.
If ni session unaenda, inafaa kubukiwa a week before, na wanafaa kutuma dipo
Yeah,
kama ni chwani 50-50, 50 anafaa kutuma before uende.
By the way, before
Ukifika mahali unaenda kuperform, before perform, wanaweka hiyo ingine ndio perform.
hiyo ndo saga imekuwa na ndangu aje huyu bibi ya nani? Nadia Mukami. So Nadia silienda kuperform huko Maseno.
Oh.
I thought ilikuwa Maseno.
Nakumbuka hiyo stuff
So alikuwa amelipwa half before akuje. So alikuwa akifika on ground. Unajua msanii akifika on ground anafaa alipwe the other half ndo aperform.
Bana, hiyo inafaa ingie.
Usiambiwe uperform alafu mkuje nikulipe. Hii imeenda. So yeye alikuwa amekaa hapo.
Hiyo unakuanga umeoza.
Promoters nao wanaambia mastudio huko. Unajua mastudio huko hata tu like influence wanaambiwa tu. Wanaambia Nadia analipa pesa lakini anakataa kutoka kwa gari ya kuja perform. Kumbe hii pande nyingine na wao hawajamaliza na 50%.
Hawajamaliza
so wanataka kupressure
Wanataka sasa kupressure ndio itike kuperform.
kuperform.
Ilikuwa mbaya. Usikie alikuwa amesema hata perform hadi nini kuje.
So wasanii huwasha hiyo design. Ati umeambiwa panda stage, hiyo ingine tutamalizana. Buda, hiyo imeenda hivyo.
Wapi? Ishatembea.
Inakuanga hivyo. Sasa hiyo wasanii, rate card yako, terms and conditions, kila kitu.
mtu ajue kila kitu. Very nice. I think that's good. We can leave it at that. Maybe
Wala si wasanii tuendelee kukulana.
tuendelee kukulana.
Toa toa kila kona.
Mimi siku zombo tu wadau. I repeat this and I always say this. Keep it wild, keep it stoic.
Keep it Scorpion Kadinga.
Top shotter, man. Well gone from. See you next episode. Adios.
Keep it Scorpion Kadinga.
Domo arigato.
Wewe naye hajui kupeleka hadi gari hapo na yenyewe space ni kubwa.
Hata simu yangu inaweza piga picha.